Jambo lingine ambalo tungependa kuliongelea ni jambo la utekaji, upotezwaji na mauaji ya watu, na hasa wale ambao wameonekana kwamba wakikosoa chama tawala au serikali. Hili jambo ni jambo ambalo si tena la aibu tu, bali linatisha. Mpaka sasa hivi kuna watu kadhaa ambao wametekwa wakiwa hai, wamepotezwa, lakini yani ni kama hakuna kinachoendelea. Juzi tumekuwa na janga pale Kariakoo, nchi imesimama kwa sababu ya janga la pale Kariakoo. Wote tumeguswa kwa ajili ya watu ambao tumetangaziwa 13 wamefariki. Wale watu wamekufa wakati wanatafuta maisha, wamekatishwa na kifusi. Kama Watanzania ni janga la kitaifa. Lakini iweje mtu anachukuliwa kwenye basi, anachomolewa kwenye basi, anapigwa risasi au anauawa, watu wanapotezwa. Hili tunaliona kama sio janga la kitaifa. Kuna unafiki mkubwa sana katika nchi yetu. Hawa waliopotea wana tofauti gani na wale waliokufa pale Kariakoo? Hawa waliopigwa risasi kuna tofauti gani na wale waliokufa pale Kariakoo? Iweje tubague maafa katika nchi yetu? Utekaji unaendelea ambao ndio unatisha zaidi kuliko hata janga la Kariakoo. Lakini katika mazingira namna hii, nchi yetu imekuwa kiziwi, viongozi wetu wamekuwa kiziwi, lakini pia na jamii imekuwa kiziwi. Hatujaona matamko ya mazito kuhusu kukemea mauaji na utekaji na kupotezwa kwa watu kule katika nchi yetu. Hivi karibuni kuna mgombea mmoja wa serikali ya mitaa, alikuwa mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika wilaya ya Misenyi. Yule bwana wanasema ya kwamba aliitwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika eneo husika, mwenyekiti wa sehemu wa kata na diwani wametajwa kwamba walihusika. Yule bwana alilazimishwa ajiondoe katika kugombea, lakini alipokataa, baadaye kesho yake akapatikana amekufa. Mimi nilipazia sauti jambo hili, lakini limepita kama kawaida, utadhani hajafa mtu. Mtu amekufa, mgombea katika matukio kama hayo, hakuna tamko lolote lililotoka. Sasa katika mazingira kama haya, na sisi tumepata taarifa kuna baadhi ya maeneo wagombea wa upinzani hawakuchukua fomu kwa sababu walitishwa. Sasa hii demokrasia, kama uko kijijini unamuona mtu amegombea, ametishwa aondoe jina, kakataa, akauawa katika mazingira ya kutatanisha, wewe unategemea kwamba mtu wa kijijini ataenda kujitokeza kugombea, ataenda kujitokeza kupiga kura? Hapo ndipo taifa letu lilipofikia mahali kama hapo, ya kwamba watu wanauawa, watu wanatekwa, watu wanapotezwa, lakini tunaona business as usual. Linapotokea tukio lingine, tunaliweka tukio kama tukio kubwa la kusimamisha nchi, lakini wengine wamekufa Tunaona kama hawa wamekufa tu kama kuku tu, hawa kama sungura tu. Hii sio sawa, hii sio sawa, na nilitaka hilo tuliangalie, tulisisitize ya kwamba suala la utekaji. Na sasa Watanzania, hivi juzi kuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kule Iringa, katika wilaya moja hapo kule Iringa, alipigwa risasi, aliuawa. Hatujajua kauli au uchunguzi unasema nini katika jambo kama hili, lakini itoshe kuwaambia watu kwamba mkiruhusu magenge ya utekaji katika nchi, hakuna aliye salama. Haya magenge ya utekaji leo yanawalenga watetezi wa haki, yanawalenga wanaharakati, yanawalenga viongozi wa vyama vya upinzani. Kesho haya magenge haya yatageukia, yatatumika kuwalenga watu ndani ya Chama cha Mapinduzi, yatawalenga watu ndani ya serikali, yatawalenga watu ndani ya mataasisi, yatakuwa ni magenge ya kukodiwa. Magenge ya utekaji ni sawasawa na mbwa anayefugwa. Mbwa anayefugwa, siku ambapo mwenye mbwa hayupo, wameacha kumpa chakula, atakwenda sehemu yoyote, atakamata kuku, atashambulia na anaweza akamshambulia hata mwenye nyumba. Kwa hiyo hii ni hatari kubwa. Genge la utekaji na uuaji ni hatari kubwa kuliko hata majengo yanayoporomoka Kariakoo. Ni hatari, kwa sababu jengo linaloporomoka Kariakoo mnaweza mkaokoa watu, lakini haya huwezi kuwaokoa watu. Na kama kuna watu nadhani hawako salama, wasubiri watakapoanza kugeukiana wao kwa wao. Nasisitiza ya kwamba kesho kutakuwa na mwaka kesho kutakuwa na uchaguzi mkuu. Ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi nako kuna makundi. Ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi hawakubaliani kila kitu kinachokwenda. Watatafuta njia ya kudhibitiana, na atakayefanikiwa kudhibiti genge pakubwa ataitumia kuwamaliza wenzake, na wenyewe watauana, iwe ndani ya serikali au ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndani ya taasisi za dini, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye misikiti, hawaelewani pia mambo yote yanavyokwenda. Yeyote atakayefanikiwa kulimiliki genge hili, na yeye atatumia kuwamaliza wenzake. Wafanya biashara wao katika ushindani wa kibiashara, yeyote atakayefanikiwa kulimiliki genge la mauaji atalitumia hilo genge, atalipa pesa kuteka watu. Kwa hiyo mtu yeyote, hata katika makazi ya watu tunaokuwa tunaishi, mtu akimtuhumu mwenzake kwamba anatembea na mume wake au na mke wake, akiliona genge hili atalitumia hilo genge kumaliza wenzake. Kwa hiyo genge la utekaji, yani hii nchi sasa hivi sasa imegeuka, imekuwa ni sio mahali salama. Achana unafiki wa kusema kwamba hapa ni mahali salama. Huu ni unafiki wa mchana kweupe. Sasa hivi hatuko salama tena katika hali hiyo. Tatizo la ajira nchini ni zito sana. Wakati nafundisha chuo kikuu mwaka 2015, chuo nilichokuwa nimefundisha kampasi moja tu, walihitimu walimu 600. Kwa hiyo kwa mwaka ule walimu waliokuwa wamehitimu nchi nzima walikuwa 18,000 kwa takwimu ambazo nilipiga mahesabu. Sasa hao walikuwa ni walimu kama wa degree, ukiweka na wa diploma ukaongeza na kozi zingine zote, wanafunzi wanaohitimu kila mwaka ni wengi mno. Na sasa hivi tuna jeshi la vijana wengi sana ambao wamehitimu vyuo vikuu, vyuo vya kati na shule za msingi za sekondari, hawana ajira. Sasa hili ni tatizo kubwa sana ambalo katika kufuatilia wanasiasa hawana majibu nalo. Na hawa sasa vijana, mazingira yamekuwa magumu, na sasa hivi tunawapeleka kwa mujibu Wanakwenda kujifunza JKT pale, wanakwenda wengi sana, wanajifunza kushika silaha, wanajifunza kutumia silaha, lakini hawa vijana wanakuja hawana ajira. Ni rahisi sana hawa vijana kuwaingiza katika magenge haya ya utekaji, kwa sababu kijana wa namna hiyo ukimpa hela kwamba nenda kafanya jambo fulani utakuja kupata 200,000, laki ngapi, anakwenda nafanya. Kwa hiyo sasa tuna jeshi kubwa la Tanzania, wamepata elimu, wamejifunza kutumia silaha, lakini hawana ajira. Yeyote atakayelitumia jeshi hili ni hatari kwa taifa. Tayari sasa hivi wizi wa kimtandao umekuwa mkubwa sana, kwa sababu vijana hawa wanajua sana, wengine ni mabingwa kutumia mtandao. Karibu vyuo vyote sasa hivi vina kozi za kompyuta, za IT na kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi vijana wengi sana wanatumia mtandao katika kuiba. Katika mazingira ya namna hii, ikitokea ya kwamba hatuombei, lakini inaweza ikatokea tumeua demokrasia, hakuna njia tena ya mtu kupata uongozi katika nchi yake kwa njia ya kura. Akatokea mtu, kikatokea kikundi kikawa na fedha, kikapata fedha nje, kikaamua kuwaita hawa vijana waliopita JKT, kikawarekruti kwenda porini na kuwaahidi pesa nyingi sana. Tanzania haiwezi kuwa salama. Nchi yetu toka kwenye mwaka ya 2000 kumekuwepo na taarifa mbalimbali za vijana wa nchi hii kutoroka kwenda kupigana huko Mashariki ya Kati, kujiunga na vikundi vya ugaidi. Na hata hivi karibuni kuna taarifa kwamba kuna kijana mmoja wa Tanzania alionekana ameuawa huko Israeli. Waliendaje? Walikwendaje? Maana yake hawa vijana wanachukuliwa huku nje nchini kwetu, na kuna makundi ya kulikruti vijana wanawalikruti katika majeshi kwenda kupigana huko. Lakini hapa katikati, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, wimbi la watu kutafuta kujiunga jeshi la polisi na jeshi la wananchi sasa hivi ni kazi inayogombaniwa sana na vijana. Kwa kama vijana wanagombania kutaka nafasi ya kujiunga jeshi la polisi, sio kwamba au jeshi la wananchi, sio kwamba wanapenda kuwa wanajeshi, angalau wapate ajira. Sasa akatokea mtu, kikatokea kikundi, kikatokea chama, kikaenda msituni, kikaamua kulikruti hawa vijana ambao hawana ajira, ni rahisi tu kitawachukua. Kuna kijana wangu mmoja anafanya mafunzo katika sekta ambayo inahitaji umakini, ni ya hatari. Nikamwambia, sasa wewe unafanya mafunzo, unataka kuingia katika sekta hii, mbona ina hatari sana? Akasema, mzee, sasa hivi kila kitu ni hatari tu, hata bodaboda unaweza ukafa ukiwa ndani ya bodaboda. Kwa hiyo maana yake katika kutafuta maisha, vijana wako tayari kufukiwa katika machimbo ya madini, na wako tayari kufukiwa mahali popote, na wako tayari pia kwenda kwenye vikundi hivi vya ugaidi. Kwa hiyo ninasisitiza ya kwamba mazingira haya yanaandaa Tanzania kuwa shamba la kigaidi, yanaandaa Tanzania kuwa ni sehemu ambapo pameiva kwa vikosi vya ugaidi, na ni rahisi sana kwa Tanzania. Wako watu ambao wanafikiria kwamba ni kujidanganya tu na ni kiburi ambacho hakina maana, kwamba Mungu anaipenda sana Tanzania, kwamba Tanzania kuna amani. Yaani huyu Mungu hawapendi wa Tanzania wote, dunia nzima hawapendi wa Tanzania wote na mauaji na maovu haya, alafu tuseme Mungu anaipenda Tanzania, atailinda Tanzania. No way out. No way. Hakuna nchi ambayo iko immune. Tukivunja taratibu zetu, tukivunja ile mishikamano na ile misingi, hata Tanzania machafuko yanaweza kutokea. Huwezi ukasema kwamba unasema una amani, watu wana njaa. Hata kama ukiwa nyumbani kwako, kama watoto wako hawajala leo, kesho unasema tu hapa wana, kesho kutwa anaenda kwa jirani kwenda kuomba chakula. Kama jirani amewapa chakula hakipo, kesho kutwa vijana wataenda kuiba. Kwa Kwa hawa, hili jeshi la Tanzania tunasema kila siku tunasimama, Tanzania ni nchi ya amani, kisiwa cha amani. Hawa vijana hawa, ipo siku hawa vijana wataibuka, wataingia barabarani. Na wakiingia barabarani hawa vijana, hakuna hata mmoja wa kuweza kuwasimamisha. Nimesisitiza sana katika swala la tatizo la ajira